Jenista. Ndugu zangu, viongozi hutengenezwa, na mwanangu Abubakar amesema hapa wanu wanafuata nyayo za mama, kwa sababu mama alishakuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya NGO za Zanzibar. Lakini nataka niwaambie nami nilitengenezwa na kuna mtu aliyenitengeneza kuwa vile nikashika nafasi wakati ule na pengine mpaka sasa hivi. Dadangu Amina Salum, naomba usimame. Karibu usalimie. Huyu ndo aliniambia, we mtoto njoo, unaweza, njoo tufanye hivi. NGO yetu ya kwanza tukaita na si kizungu hivyo hivyo, Catalyst for Women nani nani Zanzibar. Lakini yeye ndo alikuwa mwenyekiti wetu wa kwanza aliotukusanya, akasema mnaweza, njoni tufanye. Kwa hiyo kufika hapa leo kuna mchango mkubwa wa kwake. Karibu dada.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar, waheshimiwa wake wa viongozi, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote mliopo hapa, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msione ninatetemeka mkadhani ninatetemeka, mimi si jasiri wa kuzungumza, lakini siku kama hii huko nyuma sikuitegemea sana, lakini nilijua itakuja kwa sababu mwaka 90 92 tulivyokuwa tumerudi hapa kama waziri wa fedha na wenzangu, tukakutana na wenzangu, mmoja hapa kwa Mheshimiwa Rais. Wakati huo alikuwa yuko Wizara ya Kilimo, ni ofisa mtendaji mzuri sana, lakini naona na wenzangu hapa wapo, Mheshimiwa Naibu Spika na wengine wengi ambao mwaka ule tulipoanza tukasema hapana, wanawake tunaweza, lakini tutoe nguvu kwa wanawake wengine, na ndio hapo tukapata kuweza kuanzisha hiyo jumuiya yetu inayotuhamasisha wanawake kwa Kiswahili kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulianza mengi na tulifanya mengi na tulikuja kusherehekea miaka yetu 20 wakati ule, lakini mwanzo ule uliwaamsha wanawake wengi sana hapa Zanzibar, wengi wengi, na unaona wengi sasa hivi katika sekta mbalimbali hata kule bara walipitia katika kikundi hicho, na Mama Samia alichangia sana sana. Siku alinikumbusha akaniambia, mkinitesa kunituma Makunduchi na Jambiani kwenda kutafuta kanga na nini. Tulishukuru sana na nikamjibu, hiyo ndio ilikuwa chanzo chako cha kufikia hapa ulipo leo. Na sisi wote tunafurahi kwa mwenzetu mpenzi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa katika vuguvugu la vyama hivi, jumuiya hizi zetu, akafikia mpaka akatuwakilisha Angoza. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana, nikutakia kila la heri Mheshimiwa, na tuko tayari kusaidia jumuiya hii na wenzangu wazee kama mimi, tutaendelea kuendeleza mapambano hayo kuona kweli wanawake wanafika kule ambako, lakini pia wanawake wataendeleza yale ambayo wameyafanya, ili bado kuendeleza na legacy ya kwako na wanawake wengine hapa Tanzania ambao wako tayari kujitoa kufanya kazi hizi, kwa sababu unasema ukimwendeleza mwanamke unaendeleza na watu na jamii. Na jamii ya Zanzibar sasa hivi sisi sote tuko na ari kubwa, lakini tunajivunia sana kuwa na wewe Mheshimiwa. Asante sana na Mungu akuongeze.
Amina, amina, inshallah. Nakushukuru sana. Wakati ule alioutaja 90, 91, 92, tunakwenda harakati zile tulikuwa hatueleweki. Unakwenda Jambiani, Makunduchi, huku Fumba, wapi, tunaambiwa nyinyi mshapotoka, mnataka kupotoa wenzenu. Tulikuwa hatueleweki kabisa. Unakwenda mpaka unavunjika tamaa, unarudi Damina, hatuwezi, wanatuambia hivi hivi, anasema achana nao. Ndio ilikuwa msemo wake mkubwa, achana nao, nenda mbele. Unakwenda unapigwa huko maneno, unarudi, wametuambia achaneni nao, nenda mbele, mpaka tumefika hapa. Tunamshukuru Mungu, asante sana. Sasa waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimesikiliza kwa makini ujumbe wa watoto, maelezo ya taasisi na yale ya serikali kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili sekta ya elimu Zanzibar. Hakika ni changamoto nyingi zinazohitaji nguvu ya pamoja kuzitatua. Upungufu wa miundombinu hasa madarasa kwa skuli hasa za mijini Na changamoto ya ufaulu duni hapa Zanzibar kwa ujumla, ambapo idadi ya wanafunzi wanaopata sufuri na kushindwa kupata vyeti vya sekondari bado ni kubwa sana. Mambo ambayo hayawezi kuachwa yaendelee. Lazima kuwe na taasisi na watu waingie kati, tusaidiane na serikali ili mambo haya yapungue. Aidha, changamoto ya miundombinu na aina ya mafunzo yatolewayo, yaani mtaala, syllabus, nayo ni kubwa na ina